Kwanza nipende kushukuru sana wewe pamoja na viongozi wote wa chama ambao umeendelea kusimamia serikali ndani ya kata hii. Tunaona kazi zinazofanyika ndani ya kata hii, chama kinazidi kuimarika. Hongera sana mwenyekiti. Naomba nitangulie kwanza kuleta salamu za Mheshimiwa mbunge. Kama mnavyojua, leo ni sherehe, tunaadhimisha maadhimisho ya miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi. Miaka 48 ni umri wa mtu mzima. Nimeona maeneo mbalimbali wakati wa sherehe hizi zikiendelea kuadhimishwa kuanzia wiki iliyopita tarehe 5, kumekuwa na mijadala mbalimbali. Mimi mtizamo wangu ni kwamba Chama cha Mapinduzi kwa miaka 48 hakijengwi. Chama hiki kilikwisha kujengwa na watangulizi wetu, na haya tunayoyaona ni matokeo ya misingi ile ambayo waliiweka. Sasa sisi wenye umri kama wenzangu wa kwangu mimi, nini kazi na wajibu wetu ndani ya Chama cha Mapinduzi? Ni kuendelea kukiimarisha chama, sio kukijenga chama. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho kilishajengwa, na ndiyo maana Chama cha Mapinduzi hawang'ang'anii saizi kutengeneza katiba ya chama. Kinachofanyika sasa ni kuboresha katiba, na hayo maboresho miongoni mwao ni yale maboresho ambayo yamefanyika na mkutano mkuu ulioketi tarehe 18 na 19 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Kwa hiyo hiki chama msingi wake ulikwisha kujengwa.
Kwa fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza wajumbe wa mkutano mkuu taifa kwa mkutano waliofanya tarehe 18 na 19 mwezi wa kwanza mwaka 2025 kwa ajili ya kutuletea jina muhimu adhimu ambalo tulikuwa tunalitegemea kwamba litaenda kuongoza nchi kama lilivyoanza, jina la Dr. Samia Suluhu Hassan kama mgombea wetu urais kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Dr. Samia oye! Dr. Samia mitano tena. Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa wajumbe wa mkutano mkuu taifa baada ya kuona haitoshi, wakaona wapendekeze jina tena la Mheshimiwa Mwinyi ili awe mgombea wa urais kupitia tiketi ya Zanzibar. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya hapo wajumbe wa mkutano mkuu taifa wakasema jambo letu lazima liishe leo leo, lazima tumpate mgombea mweza. CCM oye! Dr. Nchimbi oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi alizozifanya Mheshimiwa Rais ambaye sasa ndiye mgombea wetu nadhani zinadhihirika, ziko wazi. Kwa kupitia kata hii au kwa kupitia Rungwe amejenga vituo vya afya, amejenga barabara, ametengeneza masuala ya maji ambayo muda si mrefu tenki la maji lile tutaanza kulitumia hii wilaya ambayo itaenda kupata maji usiku na mchana. Lakini Mheshimiwa Rais huyu tunampa zawadi ya kura nyingi kwa sababu pia amepambana na masuala ya umeme, amepambana na vituo vya afya, amepambana na shule kama tulivyokuwa tumewasimamisha wakuu wa shule hapa wakitamka waziwazi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Mwenyekiti,
Tunapokutana kuadhimisha miaka 48 ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi, si haba. Panga kurithisha mali zako watoto wako. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kama naeleweka, si ndio jamani? Ni miaka 48 ya kusema sasa watoto wangu wamekuwa. Jana tulio chini ya miaka hiyo tunafurahia sana kuona jambo kubwa mlilolifanya ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa miaka 48 hatujawahi kusikia mgogoro mkubwa wa kukipasua chama. Vyote vinavyopita inakuwa ni mapito ya kawaida ambayo yamo hata kwenye maisha yetu ya kawaida kwenye ndoa, si ndio jamani? Lakini tunasimama na kuendelea kukilinda Chama cha Mapinduzi. Tukifika kuzungumza neno Chama cha Mapinduzi, hatuzungumzi mtu, tunazungumza chama. Kwa hiyo na ndio maana huwa hatuwezi kubishana hapo.
Sawa jamani? Kwa hiyo msimamo wetu mkubwa tunapokuazimisha miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi ni namna ya kuendelea kukilinda miaka mingine iliyoko mbele yetu ili kiendelee kushikilia dola.